Wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Jamani, msaada! Msaada! Msaada jamani! Niko wapi?
Siku nyingine rudia tena kama ulivyorudia safari hii, nitakuonyesha nitakachokufanya. Sasa hivi nyumba yako umekuwa unaishangaa tena, umekuwa mgeni na hii nyumba. Umekuwa mgeni na hii nyumba. Siku nyingine rudia. Nimekutoa hiyo, nilikupa onyo tu, tena nimekupa kidogo ili ujue mimi ni nani. Kumbe mtu mwenyewe mweupe, una lolote, una chochote, unatamba tu na dunia, una hata unalolijua una. Usitambe pande zangu, sawa? Kwa sababu mimi pande zangu natamba na pande zako natamba. Umenielewa? Umenielewa? Kingine, kwa sababu usiku tuna kazi nzito, hizo ndevu nataka ukazinyoe. Umenielewa?
Eh, nikanyoa ndevu.
Nimesemaje? Ndevu.
Sanda Mkobani, Sanda Mkobani, Sanda Mkobani, Sanda Mkobani.
Inaonekana huku ninapoenda sio sehemu salama. Ebu acha nirudi.
Sanda Mkobani, Sanda Mkobani, Sanda.
Mke wangu. Hawa wamerudiana. Na wanahangaika hawa. Baki
Hatari ninapokuambia.
Alafu hii kama mkulanga eh?
Mimi sijui ni wapi, ndio maana kuuliza hapo ni wapi.
Hii mkulanga hii mkulanga. Sababu hiki ni kile kibao ambacho unaanza kushuka hivi kwenye daraja hii. Kama unataka kupandisha kuna kile kibao kile. Hii mkulanga hii.
Kuzuri mume wangu, kuzuri sana.
Nzuri kumekaa unyama kishenzi.
Ah, kaka.
Ndugu wangu, vipi? Marhaba, mambo. Karibu.
Haya, shikamoo wifi.
Nini kilichokuleta? Nini kilichokuleta? Umeona tena watu wa mjini tunafaidi. Kukaa kijijini kushakuchosha, si ndio? Ndivyo alivyoongea na ndugu yako ili aje.
Hamna.
Nini sasa kilichomleta muulize?
Sasa mimi mbona upigi simu mdogo wangu?
Kwa kaka hutaki sisi tuje kwako.
Sasa unge
Wewe acha upumbavu wewe. Kwa kaka yako ndio unaenda tu kama chooni. Uko chooni kwa nini ukiwa unaenda lazima upige hodi? Wewe umekuwa nani unakuja kwenye mji wangu upige hodi? Ulitakiwa upige simu. Jamani nakuja. Umekuja nyatu nyatu nyatu. Wewe tumepata tulia.
mke wangu.
Ke! Tumepata tabu kutafuta tofali mpaka kufikia nyumba hii kujengwa. Wewe umetoka kijijini umekuja hapa unakuta nyumba imesimama kama hivyo. Tumesoma mchanga umbali gani? Jibu unaongea na wewe.
Eh?
Tumesoma mchanga umbali gani?
Kilomita 14.
Kilomita 14. Mwana Isaya wewe, nakupa usiku mmoja. Pakikucha tu. Kwano. Mpumbavu mmoja wewe.
Sijui kaka hata huyu mwanamke ulimtoa wapi?
Wewe.
Yaani mimi kama ingekuwa dunia yote nibaki mimi na huyu mwanamke nisingeweza kumuoa.
Mungu wangu utaondoka.
Alale leo tu mke wangu.
Wewe. Afu mimi nikiwa naongea na niangalie usoni. Nikiwa naongea na ndugu yako, naomba ukae mdomo. Au ndivyo mlivyoongea? Wewe umenisahau? Umenisahau nakuuliza? Kama umenisahau sema nakuonyesha sasa hivi unanijua na kucheza sherehe na ndugu yako. Unanijua akili yangu ilivyo. Hiyo funguo umeitupa hujaitupa? Umeshaitupa naongea? Sasa nikuone tena unyanyue mdomo uongee. Wewe bibi tutokee hapa sisi.
Wezamini ni madui hadi ndugu zangu wamekalia nyota yangu, wamejaa uadui.
Binadamu hawana huruma na maisha yangu, ona wamezima hadi ndoto zangu, nimezongwa na wachawi. Wezi amini ni madui hadi ndugu zangu, wamekalia nyota yangu, wamejaa uadui. Kutwa sina furaha, sina amani, sijui hata nifanye nini. Wachawi wana roho mbaya sana. Sanda, Sanda Mkobani. Sanda, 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 Sanda Mkobani.
Toka kaka amesema kuwa yupo safarini, mpaka sasa hajaweza kuwasili. Sasa najiuliza sio atakuwa amepata changamoto gani?
Mimi mwenyewe nimejaribu kumpigia simu, nimeona hapatikani. Lakini usijali mdogo wangu. Nitajaribu kumtafuta siku ya leo, asipopatikana basi kesho nitakutuma uende mjini.
Itakuwa ni jambo jema. Sawa.
Sielewi naangalia vipi watu. Sielewi natazama vipi jamii inayozunguka hapa kijijini. Kama unavyojua hapa kijijini kwetu, jambo kidogo tu mambo yanaenea.
Ni kweli shoga yangu, lakini sasa itakuwaje?
Unadhani nitafanya nini? Sina cha kufanya. Wewe ndio shauri yangu na kutegemea kimawazo. Hamna mwingine hapa kijijini kama unavyojua chokochoko za watu ya mdomo wa kijijini chetu. Kingine zaidi kinachoniumiza, Jaja anakuja kuoa mwanamke mwingine. Naumia, naumia, najisikia vibaya. Nahisi kuna kitu kinataka kitoke hapa kooni kwangu.
Mimi kwa hilo bado sijaamini. Yaani Jaja huyu ninayemjua mimi, kwa jinsi anavyokupenda wewe na kukujali, leo aje kwa mwanamke mwingine tu hivi hivi? Hapana. Hiyo ni story tu za kijijini kwetu. Unajua tena hapa.
Hamna story rafiki yangu. Kila kitu kila mtu anajua hapa mtaani. Jaja anarudi kutoka mjini anakuja kuoa mwanamke mwingine. Unadhani nitaweka wapi sura yangu?
Siwezi kurudisha tena mkanda nyuma. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Siwezi kukaa na wewe, nikulee wewe, nimlee kaka yako. He? Uko kwa namna kazi ya kufanya? Siwezi. Naomba uondoke.
Kwa nadhani kutoa maneno yako ndo unaweza kuondoka. Hasa hivi sikia nikwambia hapa siondoki usiku wala mchana. Bali ndio. Alafu kingine anachokushangaa unabwata bwata sana.
Yaani mimi siondoki mchana wala usiku, tunabanana humo humo. Umeota nywele. Unataka unijue upande wangu wa pili ukoje, si ndio?
Mimi kwa hilo hapana sijaamini. Mimi nahisi tu kashindwa kukuambia kwa sababu ya kuendelea kudumisha upendo wenu.
Upendo kama kutangaza kama anaoa kijiji kizima na wanajua.
Hivi kuna mwanamke mwingine atakayempenda Jaja zaidi yako?
Hata yule mimi bado sijaamini, ila kwa ninavyojisikia yamenishika hapa maji ya shingo.
Kwa mimi ninavyoona shoga yangu, hizo tu ni stori za uongo. Kikubwa tu ni kukaa kuendelea kumwamini kama zamani. Ukisema uanze kusikiliza maneno hapa kijijini, nitakuja kulivunja pendo lenu kwa mikono yako wewe mwenyewe.
Hapo umeongea shoga yangu. Inawezekana ni ndio maana nakupenda. Wewe ndio shoga yangu, ubani wangu, kila kitu changu. Ndio maana nakupenda mgunga.
Sasa nafikiri mimi sipokusaidia kwa msaada. Nafikiri mimi na ndugu mwingine hapa kijijini.
Hamna.
Sasa nisikilize kwa makini. Naongea hivi nikiwa na akili zangu timamu. Si umeng'ang'ania kukaa kwenye hii nyumba? Umeona tena vinavyomtokea kaka yako, anafaidi, unataka nikupe na wewe vile ninavyompa kaka yako. Haina shida, nitakupa. Mwana kulifaidi, mwana kuligeti. Utalipata unalolitaka.
Kwenda zako wewe.
Wezi amini ni madui hadi ndugu zangu, wamekalia nyota yangu, wamejaa uadui. Yeah. Binadamu hawana huruma na maisha yangu, ona wamezima hadi ndoto zangu, nimezongwa na wachawi. Wezi amini ni madui hadi ndugu zangu, wamekalia nyota yangu, wamejaa uadui. Kutwa sina furaha, sina amani.
Shebena iwe shari mkaranga nariwe shari mkaranga nariwe shari mkaranga shari mkaranga ya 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 Shari mkaranga, shari mkaranga, naiwe shari mkaranga. Shari mkaranga, nariwe shari mkaranga, shari mkaranga. Shari mkaranga, shari mkaranga, yeah, shari mkaranga, daga shari, aya, aiwe shari.
Kuu, nisaidieni kijana wenu, nateseka mimi jamani, naomba mnisaidie. Nimekutana na watu nisiowaweza na wamenifanyia hivi. Naomba ni msaada jamani, nisaidieni mimi.